Salama salama Jubilee, salama salama muendako,
Ni mwaka wa 2017.
mumuwache Raila na amani.
Aisha Jumwa Katana akiwa katika eneo bunge lake la Malindi, akiwa ameandamana na vinara wa NASA akiwemo Raila Odinga. Wakati huo hakuchelewa kuisuta serikali ya Jubilee. Lakini sasa pambio imebadilika. Jumwa hamtaki tena Raila.
Tukaambiwa haya, kilichobaki hivi sasa tushikaneni tuvuke mto wa Jordani. Ni hivyo. Tukaliko kuiangalia tukaambiwa mto wa Jordani una mamba. Mto ule ni mtakatifu, hauna hata kiboko.
Aisha Jumwa akionekana kujipendekeza kwa naibu rais William Ruto na kumwahidi kumpigia debe eneo la Pwani katika safari yake ya Ikulu mwaka wa 2022.
Sisi tusidanganyane. We cannot stop the idea which time has come. 2022, God willing, is William Samoei Ruto.
Kinyume na chama chake cha ODM, mbunge huyo anadai Odinga amewakejeli wa Pwani kwa muda mrefu. Uhusiano kati ya Jumwa na Odinga ikiharibika na kuwa chungu mithili ya shubiri, hali ambayo Jumwa anasema imesababishwa na juhudi alizoweka katika kampeni za mwaka uliopita ambazo hazikuzaa matunda.
Tunayemtembea naye saa hizi ni William Samoei Ruto, lakini kuna pangwa misafara mingine hapa ya watu kuja kupiga mdomo, sisi tukatike viuno. Viuno vina shughuli hivi, hatukatikii tena watu ovyo ovyo.
Jumwa na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori sasa wakitakiwa kufika katika makao makuu ya ODM wiki ijayo kutoa sababu za mienendo yao katika mikutano ya hivi majuzi na ni kwa nini wasichukuliwe adhabu ikiwemo kufurushwa kutoka kwa chama cha Chungwa.
Bango zote juu tafadhali.
Kaunti ya Kilifi imekisiwa kuwa ngome ya ODM baada ya chama hicho kushinda viti vyote vya uwakilishi katika uchaguzi uliopita.
Toeni hiyo jezi, muende kule mwendako, mrudi uwanjani kama wengine mtaenda kule. Nataka niwaambie kwamba wengine walichaguliwa, walienda bunge kwa sababu ya nguvu ya Raila Amolo Odinga.
Asituchezee mpira. Malindi iko na wenyewe, na kama hajaona Malindi asichezee Malindi. Hii Malindi itakuja kumbadilikia.
Odinga amesalia kimya kuhusiana na swala hili huku akionekana kutotishwa na mawimbi hayo, kwani sasa anaelea katika maji tulivu ya maridhiano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.